Hamjambo, hamjambo tena. Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumekuja leo, tumefanya makosa, tumefanya makosa kwa sababu nyinyi ni watu wa maana. Wacha niwaambie watu wa Msambweni, MLITUAMBUKIZA ugonjwa tarehe 15 Disemba mwaka uliopita, tukawasihi mchague hasla wa kwanza huyu Feswali, mkamchagua. Tangu wakati huo na sisi tukashikwa na moli, tukaenda pale Juja, tukapewa vitisho, tukasema madamu watu wa Msambweni waliotuonyesha njia, tukabwaga washenzi. Juzi tulikuwa na uchaguzi huko Kiambaa, tukaambiwa sijui kuna deep state, sijui kuna nini, sijui kuna serikali. Tukasema hatukuli kwa mtu, tukaibwaga hiyo Jubilee vile hapa mlibwaga ODM. Na sasa tumesema sababu nyinyi mlikataa kasuba ya watu wa ODM, na sisi tumekataa maneno ya Jubilee. Hiyo salamu yao ni salamu ya mauti, na sisi tumemaliza vile mlizika ODM hapa Msambweni, na sisi huko Kiambu tumezika Jubilee. Mwaka ujao ndio itakuwa mwisho ya hiyo safari. Wacha niwaambie watu wa Ukunda, mtuangalie vizuri, we mean business. Hawa watu tunawapeleka nyumbani. Hawa watu kama Raila State House ataiona kwa view sasa, my friend. We are serious people and we mean business. Ni wakati wa mwananchi ambaye ako chini kuheshimiwa. Sawa sawa. Na kwa sababu tunasema hakuna mtu alizaliwa hii dunia kwa makosa. Wengine wao wakituona sisi tukiwaambia tuko na njaa, wanafikiria pengine eti sisi tulisahau kupika. Tunaelewana? Wacha niongee Kifaransa kidogo. Najua kuna Wafaransa hapa. Andũ aitũ mũranjigua? Nĩ mũranjigua? Tũraigire tũheanaga itĩo nĩguo tũtirega kwa mũndũ na gũtirĩ amwe maciarirwo arĩa angĩ makĩmĩo nĩguo nĩ tũraiguithania. Hiyo safari sisi tumejipanga na hasara, tuko hapa kwenda mbele, tutamalizia washenzi. Mungu awabariki na asante. Asante.